ठीक है। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza usomaji wa Quran tukufu, Sheikh Aziz Ahmad Sahib, please karibu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Shairi la Sayyidina Ahmad alayhi salatu wassalam ambalo huwa linasomwa katika hafla za harusi, na ilikuwa ni watoto zake walipomaliza kusoma Qur'ani tukufu, kwa hiyo ndio aliwasomea shairi hili na limeendelea kusomwa katika hafla za harusi. Hamdo thana usiko jo dhat javidani, hum sar nahi hai uska koi na koi thani, baqi wahi hamesha ghair uske sab hai fani, ghairon se dil lagana jhuthi hai sab kahani, sab ghair hai wahi hai ik dil ka yaar jani, dil mein mere yahi hai subhana man yarani. Hai paak paak qudrat, azmat hai uski azmat, larza hai ahle qurbat, karubiyon pe haibat hai aam uski rahmat, kyun kar ho shukr ni'mat, hum sab hain uski sannat, usse karo mohabbat, ghairon se karna ulfat, kab chahe uski hi ghairat, ye roz kar mubarak, subhana man yarani. Ya Rab hai tera ihsan, main tere dar pe qurban, tune diya hai iman, tu har zaman nigehban, tera karam hai har aan, Tu hai Rahim Rahman, ye roz kar mubarak, Subhana man yarani, ay Qadiro Tawana, आफत से बचाना, हम तेरे दर पे आए, हमने है तुझको माना, गैरों से दिल गनी है, जब से है तुझको जाना, ये रोज कर मुबारक, Subhana man yarani. Ila tafsiri yake ni kama ifuatavyo: sifa zote njema ni za dhati yule aliye mzima wa milele, asiye na yeyote wa kufanana naye wala mwingine wake. Ni yeye tu wa kubakia milele, na wengine wote min ghairi yake ni wenye kufa. Kuwazingatia wengine min ghairi yake, zote hizo ni simulizi za uongo, vingine vyote ni vya nje. Yeye pekee ndiye rafiki wa kweli wa moyo. Yeye tu ndiye aliye moyoni mwangu, mtakatifu ni yeye anionaye. Ni mwenye kudra iliyotakasika, adhima yake ni iliyoadhimika, hutetemeka walio karibu naye, na haiba yake iko juu ya waliomkurubia. Rehema yake ikwa wote. Ni namna gani ya kuzishukuru neema zake? Sisi sote ni uumbaji wake, kwa hiyo mumpende. Kwa kuwapenda wengine, hapo utakuwa unaitaka ghera yake. Uibariki siku hii, ewe mtakatifu unionaye. Ewe Mola, ni kwa hisani yako tu nimejitoa mhanga nyumbani kwako. Umenipa imani na umenisimamia katika kila zama. Ukarimu wako upo kila wakati, umwingi wa ukarimu na wa rehema. Ubariki siku hii, ewe mtakatifu unionayo. Ewe mwenye uwezo na nguvu, tuepushe na majanga. Tumekuja nyumbani kwako, tumekuamini, tumewaepuka wengine tangu tulipokutambua. Uibariki siku hii, ewe mtakatifu unionaye. Kazi zote umezifanya wewe, na hata watoto tumewapata kutoka kwako. Kila kitu umetoa wewe, hatukuleta chochote kutoka nyumbani. Ni wewe tu uliye mpendwa wangu. Nionyeshe siku za furaha. Uibariki siku hii, ewe mtakatifu unionaye. Uwafanye wawe wenye bahati njema, uwape dini na dola, wewe mwenyewe uwahifadhi, na rehema yako iwe juu yao. Wape mwongozo na hidaya na umri mrefu na heshima. Ibariki siku hii, ewe mtakatifu unionaye. Uwaweke mbali na shetani, uwaweke pamoja nawe, uwaweke nuru mioyoni mwao na ujaze furaha mioyoni mwao. Nimejitoa muhanga juu yao kwa kila hali, uwaweke kwenye rehema. Ibariki siku hii, ewe mtakatifu nionayo. Wawe wenye heshima, wawe fahari ya majumba, wawe wenye kujitolea juu ya haki, wawe marafiki wa Mola, wastawi na kupata matunda kuanzia moja hadi maelfu. Ibariki siku hii, ewe mtakatifu unionaye. Sikiliza ewe mpendwa wangu Muumbaji, dua zangu zote waweke kwenye rehema, kwani mimi niliyejitoa muhanga mbele yako, kwani mimi ni niliyejitoa muhanga mbele yako. Waweke ndani ya himaya yako baada ya kusikiliza kilio changu hiki. Ibariki siku hii, ewe mtakatifu unionaye. Zikubali dua zangu zote, ewe Muumbaji, nijitoe muhanga kwako, nisaidie. Sisi tumekuja nyumbani kwako tukiwa na tumaini kutoka kwa Muumbaji. Ibariki siku hii, ewe mtakatifu unionaye. Amen.
Jazakumullahu ta'ala ahsanal.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kutangaza ndoa kwa idhini ya Amir na Bashiri Mkuu wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya nchini Tanzania, ambaye ni Sheikh Tahir Mahmud Chaudhry Saheb aliyekaa mbele yenu hapa kwenye kiti cha heshima. Kabla ya kutangaza ndoa, ningependa kusema neno moja tu kwamba aya kama hizo zilikuwa zinachaguliwa na bwana wetu mpendwa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam wakati wa kutangaza ndoa. Wanazuoni wengi wakuu waliobobea kwenye elimu wanafikiana kwamba kuna hekima kubwa sana ndani ya aya hizo. Tukisoma kizahiri tunaona neno la takwa au uchamungu limerudiwa mara kwa mara. Kisha aya hizo zinaanza na ya ayuhannas, yani somo hili ni kwa ajili ya wanadamu wote, si kwa ajili ya waaminio au Waislamu tu. Kisha aya hizo zinaeleza kwamba kila mtu anakuwa na tamani, anakuwa na nia ya kupata mafanikio katika dunia hii na huku akhira pia. Na siri yake imeelezwa ndani yake kwamba mushike uchamungu, kisha mujaribu sawa na uwezo wenu kumtii kikamilifu Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, basi mtapata mafanikio makubwa mno, na msisahau kutanguliza mbele kwa ajili ya siku za baadaye, na mtakachofanya muelewe kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye habari na anazijua zote mnazozifanya. Baada ya hapo, na tangaza ndoa hii ambayo ni ndoa ya binti yetu wa Maulana SheikhBakri Saheb, SheikhBakri AbediKaluta Saheb, na hii ndoa inatangaziwa, inafungiwa na kijana wetu Bwana Zafrullah Abdurrahman Ame Saheb ambaye ni mtoto wa Sheikh wetu na ni naibu amir wa nchini Tanzania, Sheikh Abdurrahman Ame Saheb, kwa mahari ya milioni 2 ya Kitanzania. Kwa hiyo kwanza ningependa kumuomba SheikhBakri AbediKaluta Saheb ili asimame na aseme kwamba yeye anakubali kumuozesha binti yake kwa Bwana Zafrullah Ame Saheb kwa mahari ya milioni 2? Asante, jazakumullah. Sasa ni zamu ya bwana ndoa ambaye ni Bwana Zafrullah Abdurrahman Ame Saheb. Je, wewe unakubali kumuoa Bi Mariam Siddiqa Sahiba kwa mahari ya milioni 2 ya Tanzania?
Ndio, nimekubali.
Asante sana. Sasa tunaingia kwenye dua itakayoongozwa na amiri na mbashiri mkuu wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya.
Okay, jazakumullah ahsan jaza. So maombi pamoja please. Auzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa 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 iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين يا أرحم الراحمين. آمين. الحمد لله على ذلك. हाँ जी, بارك الله لكم، ما شاء الله، الحمد لله. जी मौलाना, بارك الله لكم. हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। بارك الله لكم. अल्हम्दुलिल्लाह।
Hongera sana. Mungu ajalie.
हाँ जी, माशाअल्लाह। लो लो जी।
Mara mwisho lingo mingi.
Piga bana picha. Picha bana. Bana tayari. Hata simu zinatosha. Tayari.
Ila kurudisha ndio kuna kikapu.